Mtazamaji wa Global TV, siku ya jana Simba Sport mawekundu wa Msimbazi walipokea kipigo cha mabao 3 dhidi ya ASEC Mimosas, na baada ya mchezo huo Simba iko njiani sasa kurejea katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya US Gendarmerie. Niko na Gift Macha, jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Sport Lady Esther Msofe, na hapa Gift Macha atatuambia mambo machache tu ambayo Simba wazingatie ili kwenda kuchukua alama katika mchezo wao wa nyumbani. Gift Macha, uko salama?
Niko sawa sawa, sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa.
Naam.
Kwanza tuanze na mchezo wa jana, ulitazama?
Niliutazama vizuri.
Dakika zote 90 Simba walifeli wapi?
Eneo kubwa ambalo naweza kusema kwanza walizidiwa ni kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mechi ya jana iliamuliwa kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja sana. Ukiangalia mchezaji kama Aziz Ki, namna ambavyo aliamua magoli mawili ya mwanzo, goli la kwanza akitoa assist na namna ambavyo alifunga goli la pili ambalo lilimsisimua kila mtu, japokuwa ilikuwa ni goli ambalo wamefungwa Simba. Lakini ukiangalia namna ambavyo ASEC Mimosas wanavyokwenda kushambulia, wanakwenda kushambulia kwa mipango sana kuliko Simba. Walicheza muda, waliwaruhusu Simba wacheze, wao wakawa wanacheza kwenye mid block, wanarudi wakati mwingine kwenye low block, wanakaba chini, lakini wakipata mpira wanaondoka kwenda kushambulia kwa haraka wakikaa kwenye maeneo sahihi. Kwa hiyo Simba kuna namna alikosa nidhamu kwenye kukaba. Ukiangalia namna ambavyo penalti mbili zilipatikana, licha ya kwamba Aishi aliweza kusaidia na kuzisave, lakini ni penalti ambazo zilitokana na nidhamu ambayo ilikuwa sio nzuri kwenye safu ya ulinzi ya Simba, namna ambavyo walikuwa wakijipanga mabeki, namna ambavyo viungo wakabaji walikuwa wakicheza hawakuwa kwenye ubora ambao walikuwa nao hapa Dar es Salaam kwenye mechi dhidi ya RS Berkane. So naweza nikasema uwezo wa mchezaji mmoja mmoja uliamua, lakini pia Simba kukosa nidhamu ya ulinzi pia iliwagharimu kwenye mchezo wa jana. Lakini tumpongeze Aishi Manula kwa namna ambavyo pamoja na Simba kupoteza mchezo alicheza kwenye kiwango bora na kuhakikisha kwamba yale madhara ambayo aliyapata hayakuwa makubwa zaidi ya kile ambacho kilitokea.
Okay, watu wengi wamezungumzia kuhusiana na Tanzania One. Wenyewe wewe umuita Tanzania One, Aishi Manula. Pengine mchezo wa jana nani unaweza kumpa man of the match?
Yaani Manula kwa upande wa Simba, lakini kwa overall man of the match ni Aziz Ki, yule namba 10 wa timu ya ASEC.
Upande wa Simba.
Yule alikuwa akiamua tempo ya mchezo, ni mtu ambaye alimpa shida sana Jonas Mkude. Alifunga bao zuri, aliasisti goli zuri, lakini muda mwingi alikuwa akicheza kwenye nafasi ambazo Simba walikuwa wakiziacha wazi na akaamua timu yake iwe hatari kwenye eneo la kushambulia. So far kwangu huyo ndo man of the match overall, lakini kwa upande wa Simba Aishi Manula alikuwa mchezoni muda wote, alifanya ushujaa, si jambo jepesi kucheza mikwaju miwili ya penalty ndani ya mchezo mmoja dhidi ya wapigaji wazuri. Karim Konate ambaye alikosa mkwaju wa penalty wa kwanza, alifunga mkwaju wa penalty kwenye mechi iliyopita dhidi ya Gendarmerie, wakishinda 2-1. Kwa hiyo ni mpigaji mzuri wa mikwaju ya penalty, sio mtu ambaye anapiga kwa bahati mbaya, lakini unaweza ukaona namna ambavyo Aishi alitulia na kuhakikisha kwamba makosa yamefanyika kwenye safu ya ulinzi, lakini mikono yake imehakikisha kwamba usalama umekuwepo kwenye mikwaju ile ya penalty.
Katika kundi hilo ASEC ambapo akiwa kinara wa kundi kwa alama 9, anakuja Berkane alama 7, Simba alama 7 na US Gendarmerie alama 5. Unaona nafasi ya Simba pengine wakiutumia vizuri mchezo ambao watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa?
Ya, nafasi ipo, lakini inategemea jambo moja tu. Mchezo wa mwisho ambao Simba atacheza na Gendarmerie kwa Mkapa, ni lazima Simba apate ushindi. Matokeo ya ushindi kwa Simba yanamaanisha kwamba atakwenda moja kwa moja bila kujali matokeo ya timu nyingine yoyote kwenye kundi lake. Kwa hiyo ni mchezo ambao hesabu zake bado ziko vizuri. Alama 7 sio mbaya, atafikisha alama 10 ambazo zinaweza kufikiwa na timu moja tu kati ya hizi nyingine ambazo zimebaki. Kwa hiyo nafasi ya Simba bado ipo, wanayo, lakini wanapaswa kujipanga vizuri kuelekea kwenye mchezo huo wa mwisho. Wanapaswa kucheza kwa nidhamu kubwa zaidi ya namna ambavyo walicheza na RS Berkane. Utakumbuka mechi ya Berkane kulikuwa kuna makosa mengi hasa kipindi cha pili. Simba ilishindwa kutumia vizuri nafasi nyingi ambazo walizitengeneza. So wanatakiwa kuwa na utulivu. Kocha Pablo Franco anatakiwa kuwa na approach nzuri, kupanga timu ya kushambulia. Kwangu mimi naona ni bora zaidi kuwatumia Pape Sakho na Peter Banda kwenye wings, na katikati ikiwezekana mechi hiyo aanze na mastriker wawili. Nimemwona Mugalu yuko fiti, aliingia jana akawa na movement ambazo kidogo zilikuwa zinawapunguza kasi wapinzani. Kagere yuko vizuri, akianza na mastriker wawili, akianza na mawinga wenye kasi atakwenda kuwapa shida. Gendarmerie Pamoja na changamoto ambayo wako hawajafanya vizuri sana kwenye kundi, lakini ni timu ambayo inafunga sana magoli. Ukiangalia tangu wameanza hatua ya awali mpaka kufikia mchezo wa jana, licha ya kupata sare ya 2-2 na Berkane, wamefunga magoli zaidi ya 10. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga sana. So discipline kwenye kukaba, tumemwona Adebayo jana amefunga magoli mawili dhidi ya Berkane, sio jambo dogo. Ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa zaidi na Simba, lakini ukiangalia namna ambavyo Gendarmerie wana press wakiwa ugenini, wanacheza sana kwenye high line, wanajaribu kumpress mpinzani akose comfortability, apoteze mipira, wachukue wakafunge kwa mpira wa pili. So Simba inabidi kuchukua aina ya tahadhari hizo wanapoelekea kwenye mchezo huo, lakini kimahesabu Simba wana faida ya kucheza nyumbani kwenye miaka hii miwili. Ukiangalia ni mchezo mmoja tu ambao wamepoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini kwa Mkapa imekuwa ni ngome yao siku zote, na kama watazichanga karata zao vizuri, wakipata ushindi tutaona wakienda robo finali.
Ukiachana na kauli ambayo inatamba sana kama ya mama hana baya, kauli nyingine ni kwa Mkapa hatoki mtu ambayo wanao wekundu Msimbazi Simba. Kauli hii iliwahi kuwafanya Simba labda wakapata matokeo dhidi ya Al Ahly, dhidi ya AS Vita, dhidi ya Kaizer Chiefs na timu nyingine, lakini unakumbuka mchezo kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba akiwa nyumbani, wameshashinda ugenini, wakaja kufunga mabao 3 nyumbani kwa 1. Pengine unaona wasibeze sana ama wasifanye kauli hii ikawa kubwa sana ikawazidi labda, na pengine ikawapa nguvu labda kusema kwamba watashinda na wakaja na labda hali ya kujiamini sana.
Simba ilihitaji kupoteza mchezo kwa Mkapa ili ipate sehemu ya kuamka na kujua kwamba kwa Mkapa kushinda si jambo jepesi, pia ni jambo ambalo lazima jitihada zifanyike kwenye maeneo yote, kwa maana ya maandalizi yote ndani na nje ya uwanja ili kuweza kushinda mchezo. Kwa hiyo walivyopata ushindi ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy magoli 2-0, waliona kama ni timu ambayo wanaimudu na haitawasumbua sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walipunguza nguvu kwenye maandalizi ya ule mchezo. Sidhani kama watakaa warudie hilo kosa kwenye miaka ya karibuni, kwa sababu walishaona kwamba kumbe tukilegea, kumbe tukilemaa kidogo hapa kwa Mkapa ambayo ni ngome yetu, mtu anaweza akaja na akapata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa ni wake up call ya kujua kwamba tahadhari lazima wazichukue, lazima waendelee kucheza kwenye ubora wao, lazima waendelee kujiandaa kama ambavyo wamekuwa wakijiandaa dhidi ya Ahly, kama namna ambavyo wamekuwa wakijiandaa dhidi ya Vita, namna ambavyo wamekuwa wakijiandaa dhidi ya timu kama Kaizer Chiefs. Ni lazima wafanye maandalizi hayo kwa mpinzani wa aina yoyote ambaye anakuja kwa Mkapa.
Mwisho kabisa, labda uzungumzie kiwango cha Pape Sakho licha jana kutofanya chochote ama kutopata bao ama kutokusababisha assist ya bao.
Sakho yuko kwenye mwendelezo mzuri. Kuna wakati mchezaji anaweza asiwe mchezoni sana kulingana na mambo mawili. Kwanza, kama timu yake haichezi vizuri, lakini pili, kama wapinzani wameweka mpango mzuri wa kuweza kumdhibiti. Ukiangalia kwenye mchezo wa jana, upande ambao alikuwa anacheza Sakho ndio upande ambao ASEC walikuwa wakitumia sana kupita. Hivyo ilimlazimu Sakho muda mwingi arudi nyuma kumsaidia Mohamed Hussein Shabalala kwenye kukaba kuliko kwenye kushambulia. Na ukiangalia mchezo wa jana, mara nyingi Shabalala alikuwa hapandi kwenda kusaidia kushambulia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ilimpunguzia nguvu Sakho kuonyesha makeke yake kwenye eneo la mwisho. Lakini tunabaki tukiamini na tumeona Sakho ni mchezaji mzuri, namna ambavyo ana utulivu akiwa na mpira, namna ambavyo ana maamuzi, namna ambavyo anakimbia kwenye zile nafasi za katikati ya mabeki, namna ambavyo analiona goli. Ni mchezaji ambaye akiwa kwenye form, timu ikiwa kwenye ubora wake, ni anaweza akaamua jambo. So ukiona hata namna ambavyo yule mchezaji wa ASEC alifunga goli la kwanza, alishangilia kama Pape Sakho, kwa maana ya kwamba alikubali kile ambacho Sakho alikifanya kwa Mkapa. So ni jambo, ni appreciation nzuri na kuonyesha kwamba yule ni mchezaji wa aina gani.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Gift Macha na ameweza kwa kusema kwamba jana katika mchezo wa jana alifunga bao la kwanza kwa namna ambavyo alishangilia, style ambayo aliitumia Sakho kushangilia wakati akiwafunga ASEC Mimosas kwa Mkapa. Naitwa Irene Kilangu, nyuma kamera yupo SM Sofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no.
Eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.